Wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli, wewe mwanamke umeshiba umekamilika, piga simu. Mnapenda kiki, Mungu kawalani mijuba. Unamiliki hijabu tu maskini, baada ufunge upate hata mtu akukununulia abaya, unajua? Si unajua? Au unajua hatujui? Tunajua dingo ya harusi uliazima, shoga yangu. Tunajua ulikodisha, huwezi kununua shila lako. Ui, tunajua sasa nikuonyesha kana kufuatilia. Unachokifanya. Juma, mimi sio mnafiki wako, hatushei chochote. Hatushei chochote. Yaani kuna ile level unachukulia vitu kawaida, lakini Juma wewe mimi unipendi. Alafu mimi sishangai kuchukiwa. Is one of thing I like, lakini ni bora ukeep hate. So unakuwa kama ukiniona baby boo, ukitoka hapo unanimaliza. Haujali kuhusu familia yangu, hujali kuhusu watu wangu, hujali kuhusu future yangu wala mwanangu.
Kama ni mpitaji mzuri kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii hususan wa Instagram, basi utakuwa umekutana na baadhi ya videos ambazo zilikuwa zikimuonesha Gigy Money akiwa anazungumza kuhusiana na mahusiano yake ambayo yalipita, lakini pia namna ambavyo aliweza kuishi na mwanamume ambaye alizaa naye mtoto Mo Jay. So kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo Gigy Money amekuwa live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuzungumzia mambo mengi sana na kuwataja baadhi ya wasanii na maartist ambao wote walikuwa katika moja ya content zake ambazo amekuwa akizizungumzia kupitia na live session kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na baadhi ya vitu ambavyo amezungumzia ni namna ambavyo yeye na Juma Lokole walivyo, lakini pia akazungumzia maisha ambayo yanaendelea kati yake na mzazi mwenzake Mo Jay, na akazungumzia kwamba Mo Jay inafikia hatua mpaka pengine anahitaji kumuulia mtoto, au sio bana? Lakini pia akazungumzia namna ambavyo Mo Jay anatamani kurudiana na Gigy Money, lakini Gigy Money bado anaendelea kumcrash out kwa sababu sio type yake kwa sasa. Lakini pia Gigy Money amezungumzia namna ambavyo anayaona mahusiano yake ya Mo Jay pamoja na mwanamke wake ambaye sasa hivi wapo katika ndoa. Kwa hiyo ameendelea kutoa madongo, lakini pia ni kama anamtumbulia kunguni hivi Mo Jay kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yao. Kama utakuwa unakumbuka, Mo Jay alishawahi kuwa na mahusiano na Gigy Money na amefanikiwa kuzaa mtoto. Na katika moja ya mahusiano ambayo yalitrendi sana ni Gigy Money pamoja na Mo Jay muda kidogo ambao umepita. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea kupitia mtandao wa Instagram kutokana na clip ambazo Gigy Money ameweza kutoka live akiongea na mashabiki zake kwa namna ambavyo yeye anaona, ama inawezekana kuna kitu behind ambacho sisi kama mashabiki, lakini pia sisi kama watu ambao tunamfuatilia hatujui kipo, but anatoka live na kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. And baada ya kuzungumza mambo mengi sana kama ambavyo nimekuwekea video hapo nyuma kuhusiana na matukio tofauti tofauti, Mo Jay kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja kudondoka na kusema kwamba anahitaji kuchukua hatua kwa sababu ni kama vitendo hivi ambavyo Gigy Money anaendelea kuvifanya ni kama vimekuwa ni more than maximum, au sio bana? Kwa sababu kama utakuwa unafuatilia Gigy Money sio mara ya kwanza kudoubt kuhusiana na namna ambavyo yeye aliweza kuishi na Mo Jay, lakini pia maisha ya Mo Jay. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mo Jay ameendelea kuvumilia, lakini kwa sasa hivi ni kama amechoka hivi na kusema kwamba anahitaji kuchukua hatua kutokana na kile ambacho Gigy Money anaendelea kukitoa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Na ukiangalia katika kurasa zake za kurasa yake ya Instagram utagundua kwamba ana followers zaidi ya milioni 5.6 hivi. Kwa hiyo ni watu wengi, na akiamua kutoka live kama ambavyo ameweza kushare kupitia Insta story yake, ameweza ku screenshot analysis na insight ya namna ambavyo watu ama mashabiki wameendelea kumfuatilia wakati akiwa live, na utagundua pale ni zaidi ya watu 20,000 walikuwa wakimwangalia live. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo akiamua kutoka public basi anaweza kumake attention kutokana na wingi wa watu ambao yuko nao. So Mo Jay kutokana na hicho kitu ambacho kinaendelea ameona no, Why nifumbie macho swala hili? Kwa sababu tayari limeshakuwa viral na vitu vimekuwa ni vingi ambavyo pia tumeona mwanamke wake Mo Jay ametoka hadharani akaulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba hata yeye mwenyewe hapendezwi. Mo Jay ni mwandishi wa habari na ana watu, lakini pia ukiachana Mo Jay kuwa mwandishi wa habari, Mo Jay ana familia. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea mitandaoni ni kama vile yanamkwaza na yanamuumiza kutokana na Gigy Money kutoa povu, lakini pia kutoa maneno makali kwa Mo Jay, au sio bana? Kwa hiyo ni story ambayo kiukweli imemake headlines na imekuwa viral kutokana na kile ambacho kinaendelea, na Gigy Money ameamua kumake attention kwa audience wake milioni 5.6, lakini pia baadhi ya social media kubwa nazo zimeweza kuposti habari hii ambayo kiukweli imezua gumzo sana duniani. So nimekuwekea video hapo uweze kuzitazama, lakini pia uweze kumsikiliza Gigy Money ambavyo ameweza kufunguka kutokana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia utakuja kuona namna ambavyo Mo Jay alikuja kutumia ukurasa wake wa Insta story na kuandika chapisho kwamba anahitaji kufanya maamuzi, kwa maana ya kuchukua hatua kwa kile ambacho kimeendelea kutokea, kwa maana ya kauli ambazo Gigy Money ameendelea kuzitoa kwa Mo Jay. So ni vitu vingi sana ambavyo Gigy Money aliongelea kwa maana ya kugusa baadhi ya mastaa wengi. Lakini pia katika kurasa ya Insta story ya She Is Mina, umeweza kuona kuna mambo fulani hivi ambayo naye amejibu kutokana na kile Gigy Money ambacho ameweza kukiongea. Na kupitia ukurasa wa Instagram na Insta story ya She Is Mina ambaye ni mwanamke wa Mo Jay, ameweza kuposti ama kuandika ama kuchapisha andiko ambalo baadaye alikuja kulifuta lililokuwa likisema kwamba move on dada, kika emoji. Akaendelea kusema then kuna zawadi yako ukifanikiwa kumzalia mume wangu mtoto wa pili, akaweka emoji fulani hivi. Akaendelea kusema yani nitakulipia kodi miaka 5 na unaowaomba watapumzika, akaweka emoji fulani ya kucheka. Hili ni kama dongo fulani hivi ambalo ameamua kulituma kwa Gigy Money kwa sababu ya namna ambavyo skendo ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba Gigy Money anaishi kutokana na mizinga ambayo mara nyingi amekuwa akiwapiga masuperstar, lakini pia anaishi kutokana na mizinga ambayo anawapiga mabwana zake ambao wako nao ama wako naye katika mahusiano. Kwa hiyo She Is Mina ambaye ni mwanamke wa sasa hivi wa Mo Jay ametumia ukurasa wake wa Insta story kuandika andiko hilo ambalo limesema kwamba kama ataweza kumzalia mtoto mume wake, kwa maana ya mtoto wa pili, basi yeye kama She Is Mina ataamua kumlipia kodi ya miaka 5 mfululizo, na achane na habari za kuombaomba watu kuhusiana na habari za kula ama kuhusiana na habari za kodi. Kwa hiyo kuna bato fulani ambalo ni zito ukiendelea kulifuatilia baina ya wadada hawa, kwa maana She Is Mina, Gigy Money, lakini pia na Mo Jay, ambapo Gigy Money ameamua kuwahusisha wasanii tofauti tofauti katika sakata lake hili ambalo ameamua kutoka wazi kindakindaki kutengeneza namna moja ama nyingine kuweka tension kutokana na kile ambacho ameendelea kukiongelea. Kama ambavyo nimekuambia before, ameweza kumention Juma Lokole katika clip zake ama video hiyo ambayo ametoka live, lakini pia na baadhi ya watu ambao yeye ameamua kuwahusisha. Na baadhi ya comment za mashabiki ambazo wamekuja kudondoka, wengi wao wakisema kwamba ni namna ambavyo yeye anatengeneza kiki kutokana na kile ambacho watu wanasema kwamba amekula ubalozi na kampuni fulani hivi, ambayo ukiangalia katika ukurasa wake wa Insta story utakutana ni amevaa jezi fulani hivi ni kama anapiga mpira. Kwa hiyo anatengeneza tension kutokana na hicho kitu ambacho anakifanya ili kusudi kumake brand ambayo amekuwa endorsed kuwa viral, au sio bana? So hizo ni comments za wadau kutokana na kile ambacho wao wameamua kukifuatilia na kukiona kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kati ya Gigy Money pamoja na Mo Jay, lakini pia Gigy Money pamoja na She Is Mina. Una mtizamo gani? Comment section ni sehemu yako pekee ambayo wewe unaruhusiwa kudondoka hapo kwa kuweka comments na mtizamo wako. Mimi ni Voice of Siraji, ni kusihi tu kubakia hapa Mwendokasi TV na kusubscribe kama hujafanya hivyo, kubonyeza alama kengele ili kuruhusu taarifa kwenye device yako kila wakati. I'm sign out.